Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelea kuelimishana elimu mbalimbali zinazohusu dini yetu ya Kiislamu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta tija katika umma huu wa Kiislamu. Bado tuendelea kuhamasishana kwamba hakikisha unafuatilia darsa hizi mwanzo mwisho, kwa sababu zina faida nyingi sana na zina mambo mazuri sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia kufuatilia darsa hizi, nina imani utafaidika na mengi sana. Leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala nitakuonesha au nitakufundisha khawas au maajabu yanayopatikana katika Suratul Falaq. Ukisikia Suratul Falaq maana yake ni ile qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Hii ndio inaitwa Suratul Falaq. Sasa sura hii ina maajabu makubwa sana kwa mtu mwenye ibra na mtu mwenye akili na mtu mwenye mazingatio. Sasa nakuomba tegesha sikio lako kwa ajili ya kusikiliza faida ambazo zinapatikana katika Suratul Falaq. Taib. Anasema man admana ala qira'atiha tayassarat lahu al-arzaq wa hafidha min sharri al-khalqi wa hasadihim. Anasema man admana ala qira'atiha, mtu yoyote atakayedumu kuisoma hii qul a'udhu birabbil falaq, basi tayassarat lahu al-arzaq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuwepesishia riziki zake. Narudia, anasema man admana ala qira'atiha, mtu atakayedumu kuisoma qul a'udhu birabbil falaq, basi tayassarat lahu al-arzaqi, riziki zitakuwa nyepesi kwake yeye. Kwa hiyo ukawa unapenda kuisoma kila siku kul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa, kila wakati, kila siku, japo mara moja tu kwa siku, lakini isipite siku bila kuisoma sura hii. Ukiwa unapenda kuisoma sura hii Suratul Falaq kila siku, basi anasema tayassarat lahu al-arzaq, riziki zitakuwa nyepesi kwako. Hilo la kwanza. La pili akasema wahafidha min sharri al-khalqi, lakini pia utahifadhika wewe na shari ya viumbe. Kuna watu wabaya, kuna viumbe wabaya, Allah atakunusuru, utahifadhika, utapata ulinzi wa Allah. Lakini la tatu, wahasadihim, lakini pia utanusurika na mahasidi, utahifadhika na mahasidi. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa ulinzi wewe, utakuwa huwezi kudhuriwa na mtu yoyote mbaya. Kwa vitu vitatu hivi utavipata utakapokuwa unasoma kila siku, unadumu nayo Suratul Falaq. Kitu cha kwanza, riziki zako zitakuwa nyepesi. Kitu cha pili, Allah atakuhifadhi kutokana na watu wabaya, shari ya viumbe. Na cha tatu, Allah atakuhifadhi kutokana na mahasidi. Kwa ukitaka kupata vitu vitatu hivyo, basi hakikisha unadumisha kuisoma Suratul Falaq kila siku. Mwenyezi Mungu atakupa ulinzi huo inshallah. Tumwombe Allah tufanye pesi, na ukihitaji kuungwa katika grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59 ili upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna masomo mengi mle yanaendelea kusomeshwa, na nina imani ukijiunga katika grupu langu la WhatsApp utapata madini ya kutosha na Mwenyezi Mungu atakubariki inshallah. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.